Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 6 ya Pasaka katika mwaka B wa Kanisa. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 26, aya ya 34 hadi ya 35 na aya ya 44 hadi ya 48. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 14. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Wapendwa ndugu zangu, neno kuu linalotuongoza ni hili: Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo kwa kuwa yeye aliwaumba watu wote na vitu vyote, watu wote wa kila taifa na lugha na kabila. Watu wote hao amewaumba kutokana na upendo wake bila upendeleo wowote. Mungu anawapenda wote kwa sababu aliwaumba wote kwa pendo lake. Hana upendeleo kwa mtu awaye yote. Mungu anachohitaji ni kwamba watu wake wampende inavyopasa, wampe heshima inayostahili, waoneshe uchaji kwake, pia wawe na imani kwake, washike amri zake na kutenda haki. Mtu yeyote anayeyashika hayo basi hukubaliwa na Mungu, maana Mungu hana upendeleo. Ndivyo somo la kwanza linavyotuambia, yeyote anayemcha na kutenda haki hukubaliwa naye. Wapendwa ndugu zangu, Mungu hana upendeleo kwa kuwa yeye aliye upendo amewagawia watu wote upendo wake, ili watu wote waweze kufanana naye aliye Mungu wao. Somo la pili linatuambia yeye asiyependa hakuzaliwa na Mungu. Maana yake wote waliozaliwa na Mungu hupenda. Wote wenye kuwa na upendo ndani mwao wamezaliwa na Mungu, maana Mungu ndiye asili ya upendo. Basi asiyependa hakuzaliwa na Mungu. Na katika hili Mungu hakuonesha upendeleo wowote, maana amewagawia wote pendo lake. Sasa wote wanalipokea au walipokei, hiyo siyo shida ya Mungu, lakini amewagawia wote. Ndiyo maana ndugu zangu, Yohane anatuamuru katika somo hilo la pili akituambia, wapenzi na tupendane, kwa lengo kwamba tuweze kufanana na Mungu wetu anayetugawia pendo. Lakini zaidi ya hayo ndugu zangu, Mungu amemtoa mwanaye wa pekee awe sadaka kwa ajili yetu sisi sote, ili aweze kutukomboa, akituondolea dhambi zetu na kutustahilishia uzima wa milele. Wote wamejaliwa hayo, wanayapokea hawayapokei, si tatizo la Mungu. Mungu hana upendeleo. Wapendwa ndugu zangu, Mungu hana upendeleo kwa sababu wokovu wake ambao ndiye Kristo Yesu ameufunua machoni pa mataifa yote. Siyo taifa teule tu la Israeli, bali mataifa yote amewafunulia wokovu wake. Ndivyo inavyotuambia Zaburi ya 98 aya ya 2, ambayo ni kiitikio cha wimbo wa katikati wa siku hii ya leo. Wapendwa ndugu zangu, Mungu hana upendeleo. Mtu yoyote ambaye anampenda Mungu na kushika amri zake na kushika neno lake, basi Mungu humpenda mtu huyo, na Utatu Mtakatifu Mungu mkuu huja na kukaa ndani ya mtu huyo, akifanya makazi ndani ya mtu huyo. Ndivyo linavyotuambia shangilio la leo linalotoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 23. Mungu hana upendeleo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu hana upendeleo. Mungu kutokana na kutokuwa na upendeleo wake ametoa amri kuu ya mapendo ili watu wake wote waweze kufanana wakiongozwa na amri kuu ya mapendo, ili wote waweze kufanana na Mungu wao, ili wote wapate kuishi kwa furaha tena furaha timilifu inayotoka kwa Mungu wao, na tena ili wote wapate kutoka katika hali ya kuwa watumwa na kufanyika marafiki za Mwenyezi Mungu, na pia ili wote wapate kuzaa matunda yenye kudumu na kuwastahilishia uzima wa milele. Hayo yote Mungu ameyatoa kwa ajili ya watu wake wote bila upendeleo. Basi sasa, ndugu zangu, tukiyazingatia hayo yote, tumpende sana Mungu wetu, tupendane sisi kwa sisi, tushike amri za Mungu wetu, tulishike neno lake na kuliishi, tutendeane mema, tutende haki, tumtafute Mwenyezi Mungu kwa bidii na juhudi na uchaji wote. Hapo tutakubaliwa naye, maana yeye hana upendeleo kwa Mungu kwa mtu yeyote. Mungu ni mwema kwa wote, Mungu hana upendeleo. Msifu Yesu Kristo.